Bwana Mnandi, mchezo umemalizika. Umeonaje Simba yako siku ya leo?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Acha bana.
Ya ubaya ubwela.
Mmeleta fujo kwa mwenye nyumba?
Ya tulisema mapema. Sisi siku zote anayopanga, kuna watu wanajua mtu anayopanga ni mtu mwenye ziki katika maisha. Anayopanga maana ana pesa. Ndio maana anapanga. Huwezi kupanga kama huna pesa. Kwa hiyo sisi sio tunakaa bure, sisi tumepanga. Tumeonyesha leo ni zaidi ya kupanga. Baada ya gemu viongozi wa KMC tumewalipa milioni elfu, milioni ngapi? Milioni 95. Sawa? Si tunalipa milioni 6. Tumelipa milioni 95, utapiga hesabu milioni 95 tunalipa kwa muda gani? Tumewalipa hapo cash money. Milioni 95, afu utaigawa kwenye milioni 6, utakuwa umepata kwa miezi mingapi au kwa mwaka mingapi utajua wewe. Lakini tunapiga hesabu tumewalipa milioni 95 baada ya game.
Mchina wako umemwona?
Ya yule ndo anaitwa Huha, Mchina wa kwanza. Nilikwambia toka jana. Ndio Mchina wa kwanza alowahi kutokea kucheza ligi ya Tanzania. Na leo umemuona amedhihirisha akifunga goli 2 siku ya leo, akifikisha magoli mangapi? 5, akiwa na assist 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli 9 katika michezo 10. Huyo ni mchezaji, ni mtu na nusu. Huyo ni mtu na nusu. Naomba bodi ya ligi na TFF yake kwa jumla wampe tuzo yake ya mchezaji bora wa msimu mapema. MVP wampe mapema.
Bana, mechi ndo kwanza 10 Mnandi.
Nakwambiaje, dalili njema inaonekana asubuhi, wampe tuzo yake MVP mapema. Huyu hajakosea kuwa MVP wa Ivory Coast. Ila MVP wa Tanzania alikuwa MVP wa mchongo. Ilikuwa homa ya vipindi. Lakini yule ndo MVP kwa Ivory Coast. Aka anaonesha alichokifanya Ivory Coast, Tanzania amekuja kuendeleza. Alipoishia amekuja kuendeleza, lakini MVP wa Tanzania ameshindwa kuendeleza alikoishia. Kwa hiyo yule ndo anastahili kuwa MVP wa Tanzania pamoja na Ivory Coast kwa ujumla, ikiwezekana barani Afrika kwa ujumla.
Na hapo baadhi wanasema kwamba Jean Charles huwa ni mvivu.
Ne?
Ni mvivu, hajitumi sana uwanjani.
Ya anayosema ni mvivu ni kuto kutafasiri sheria za mpira 17. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kutumia akili nyingi kuliko manguvu. Kuna wengi wanajua mpira ni kutumia nguvu zaidi. Unajua Simba Sports Club ni tofauti na timu nyingine. Sawa? Timu nyingine zinatumia nguvu zaidi kuliko kucheza mpira. Simba wanatumia akili zaidi kwenye mpira kuliko nguvu. Kwenye mpira nguvu inahitajika, lakini pale kwenye kupiga mpira, pale kwenye kumgadi mtu ili mradi ufanye vitu vyako vizuri. Lakini mpira unatumia akili zaidi kuliko nguvu. Ya.
Kaa kileleni.
Nimekaa kileleni, nimetoka nafasi ya ngapi? Nafasi ya 3, nimeruka watu wawili, nimeenda kukaa gorofani. Hao waliokuwa hapo wataendelea kubaki hapo mpaka mwisho wa msimu. Mimi ndo nakwambia, hao waliobaki hapo wataendelea kubaki hapo mpaka mwisho wa msimu. Yaani hii ukisikia ile nyota ya kijani ndio hii hapa washawashiwa. Yaani ndio washawashiwa nyota ya kijani, sisi tunatembea. Ndio nakwambia sisi tunatembea. Kama tumetoka nafasi ya 3 mpaka tunaenda kuongoza ligi, kuna nini tena? Shughuli imeshaisha. Shughuli imeshaisha. Yaani shughuli imeshaisha, tumeshakaa wenyewe. Hasa hao wenye ligi yao ya ushirikina wakatafute ligi nyingine wakacheze kwa ushirikina. Lakini kwa Tanzania shughuli imeisha. Si kuna watu wana ligi ya ushirikina, wakatafute ligi yao ya ushirikina.
Ipi? Wapi?
Hasa wewe unajiita sisi Giant Tanzania, Giant barani Afrika. Ndani ya michezo 8 wamepigwa faini ya milioni 12 na kiongozi wao milioni 1, jumla milioni 13. Hasa hao Giant kweli? Issue nini? Ushirikina. Kwa hiyo hao wenye ligi yao ushirikina wakatafuta ligi yao, wasituharibie ligi ya Tanzania. Hii ni ligi bora, ni ligi ambayo imefika nafasi ya 5, lakini wameishusha wao baada ya sisi kupiga back time hapa kwa mipango ya kwao, nao wachukua ubingwa. Lakini nakwambia msimu huu tunarudi, tunachukua ubingwa na ligi inarudi nafasi ya 4 sio ya 5. Tunapanda mpaka nafasi ya 4 kwenye ubora.
Mnandi, jeuri unaitoa wapi?
Jeuri inaitwa wapi? Performance ya kikosi chetu, uwezo wa viongozi wetu, uwezo wa tajiri wetu kufanya kile ambacho kinachohitajika. Wachezaji wamefanya kinachohitajika uwanjani, viongozi wamefanya kinachohitajika nje ya uwanja, na mashabiki wamefanya pia kinachohitajika nje ya uwanja. Wazee wao walionekana leo hapa mapema sana asubuhi kuja kuloga kuwasaidia KMC wapate pointi 3 ili mradi warudishe zile pointi zibaki pointi 5. Tunawaambia shughuli imeshindikana, wakatafuta njia nyingine mbadala ya kutafuta pointi 3, sio hapa. Na hii leo wao walileta hapa miamvuli, sasa kesho tunapeleka lada kule. Wao walileta miamvuli hapa, kesho sasa tunapeleka lada Chamazi. Mimi ndo nakwambia sasa, wewe ukianza sisi tutamaliza.
Ubaya ubwela huo.
Ukianza sisi tutamaliza. Wewe si unataka ubaya, ubaya utaenda kwa ubaya. So walileta vizee vao hapa. Sasa sijajua vile vizee wamevileta hapa wakajua labda kuna pensheni hapa ya mafao ya kutoa kusaidia watoto yatima. Hapa hakuna. Hakuna UNICEF hapa, hakuna shirika hapa. Sawa, hapa unachezwa mpira. Kwa hiyo vile vizee tumeviondoa kumaanisha kwamba hapa hakuna watoto yatima, hapa tunacheza mpira tu. Kwa hiyo masuala ya megao, wakitaka kutoa mambo ya misaada waende huko kwa UNICEF. Mashirika yapo. Yaende kutoa misaada, sio hapa. Kwa hiyo tunawaambia wale wazee wao waliowatuma hapa siku ya leo, wao wameleta miamvuli. Kesho sisi tunapeleka lada pale. Kama walisahau basi lao mpaka saizi lipo Mbande, hawajaliondoa, watu wamebadilisha njia, wanapita huko. Huko nini huko? Wapi? Kongowe.
Yaani mtu sasa hivi anataka kwenda rangi tatu anapitia Kongowe, anapasua njia katikati, anaenda kutokea Kongowe ndio atokee rangi tatu. Sasa si unawapa shida watu barabarani? Sio yote kwa sababu gani? Sio kwa sababu yao ya kutaka mipango. Sasa mipango hakuna. Wamewasaidia kuloga, lakini sisi tumewaambia hapa wanapigwa tu. Nyumba tunakaa miaka yote wanaweza kutusumbua wao wenye nyumba. Sisi ndio wapangaji wenye pesa katika ardhi ya Tanzania.
Yes.
Tunaweza kupanga nyumba yoyote katika ardhi ya Tanzania, iwe gorofa 20, gorofa 40, sisi tunapanga. Na hata kutupeleka bara la Afrika, hoteli tunazopanga sisi, hakuna timu yoyote barani Afrika ina uwezo wa kupanga. Tunapanga sisi tu Simba Sports. Nani mwingine anaweza? Hii ndio maana maarufu kwamba sisi ni nyota 5 barani Afrika. Tumedhihirisha leo. Hawa wenye nyumba tumewakanda na tumewapa kodi ya miaka 5. Hawataki kudaiwa daiwa sisi, mara mwaka mara miezi sisi. Hatutaki kabisa. Tumelipa kodi ya miaka 5. Hatutaki usumbufu. Tunakaa kileleni kwa safi. Tumetoka nafasi ya 3 mpaka nafasi ya kwanza. Soma siala brother. Sawa? Kwa hiyo niwaambie MVP wa Tanzania ni MVP wa mchongo. MVP wa Ivory Coast ndio MVP wa Tanzania msimu huu 2024 2025. Huyu MVP wao akanitafutia sehemu saizi ya kukaa huko akachukue tuzo, sio Tanzania.
Mnandi, wachezaji wanachukua sifa sana kutoka kwa kwenu mashabiki, kutoka kwa wachambuzi, lakini unamwonaje mwalimu Fadlu? Kila siku anakuja na jipya, leo anapumzika huyu, anaingia huyu. Leo tumemwona Edwin Balua kwa mara nyingine tena anaweka wana Simba.
Ya kabla sija kujibu swali lako. No Zimbwe Junior. No Abdulrazak Hamza. No problem. Sawa eh? SGR no Ateba
Umeanza kuongea na kizungu
Huyu kasoma, kasoma huyu.
no problem.
Kasoma, yani anaongea kizungu kasoma.
Niendelee au nimalizie?
Kasoma huyu kasoma.
wewe tu hapo.
Ayubu Akredi no problem.
Kasoma.
Ali Salim no problem.
Kasoma huyo. Hiyo ni elimu.
Hiyo ndio Simba. Na maana nimekutajia wachezaji zaidi ya 7, lakini wote hawakuwepo. Simba anachukua pointi 3 na magoli 4. Lakini hawa tumewahurumia kwa sababu tunakaa nyumba moja na wao wametupangisha kwa nia njema, hatukutaka kuwadhalilisha. Lakini walikuwa wanakula 10 hapo.
Sawa, sasa ni kweli.
Tulikuwa tunaenda kwenye break na goli 10.
Ni kweli, ni kweli.
10 hizi Ndio mama mwenye nyumba faza.
Yeah.
Mama mwenye nyumba ndo.
Kipindi cha kwanza tumekosa zaidi ya magoli 3 ya kuwaweka. Kipindi cha pili wamefanya makosa zaidi ya 8, tulikuwa tunaweka goli 5 tu kipindi cha pili.
Ni kweli.
Wangekuwa wanakula goli ngapi? Ndio maana nakwambia wao wenye nyumba wetu tumewaheshimu. Hatutaki kelele tena. Sawa, Yanga hii inafungwaje? Shughuli imeisha. Nyimbo ile ndio mtoko wetu. Hapa wenyewe unapotuona, kabla sijapanda daladala, lazima ile nyimbo niifungulie kidogo ni enjoy ndio nipande daladala kwenda nyumbani. Ule ni mtoko wa Tanzania, na ndio maana naomba Mama Samia na jopo lake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wampe helicopter maalum Harmonize. Helicopter maalum kwa ajili ya kwenda kwenye show zake hapa mchini, na ikiwezekana nje ya nchi apewe ndege Dreamliner aondoke nayo kwenye mataifa mbalimbali kwenda kutumbuiza. Ile nyimbo imerudi upande wetu, upande wao imedumu miezi 3 imesha expire, lakini kwetu sisi ndio new mwali mbichi.
Mnaomba tuishi.
Tulikuwa tunaomba tu muda ufike nyimbo irudi upande wetu. Kwa hiyo muda tayari ushafika kwetu, tunaendelea kuburudika, tunaendelea kuenjoy. Kwa hiyo wale walikuwa wanapiga kelele Mukwala afungi, Mukwala afanaje, Mukwala leo ametengeneza assist yake ya 3 kasoro kidogo.